Mpenzi mtazamaji, kwa leo ni siku nyingine ambapo tunataka kumrudishia Jalali shukrani kwa kutupa uwepo wa siku ya leo. Kwa hivyo leo tuna mada kuu ambayo tutadadavua ili tujue mengi. Kwa hivyo leo tutasoma kuhusu taswira jozi. Natumai umekipata vilivyo. Taswira jozi. Kwa hivyo bila shaka tutaeleza maana na vile vile tutoe mifano mbalimbali na tueleze maana mbalimbali ya taswira jozi ambazo tutayachambua leo hii. Kwa hivyo kaa kitako, jiandae vilivyo ukiwa mwanafunzi, kuwa na kalamu na karatasi. Uandike mifano zaidi chini, angalau itakusaidia kuandika insha bora. Kwa hivyo bila kupoteza muda, tutaangazia maana ya taswira jozi. Maana yake ni, kwa hivyo taswira jozi ni maneno ambayo yanatumika kusisitiza ujumbe ulioandikwa kwenye sentensi ama hata mtu akizungumza. Kwa hivyo kuna maneno ambayo huwa tunatumia ili kusisitiza kile ambacho unazungumzia ili ilete maana halisia ama maana ambayo ulikusudia kwa mazungumzo ama kwa maelezo yako. Kwa hivyo tutaangazia mifano. Mfano ya kwanza, udi na uvumba. Maana yake ni juu chini au kwa kila hali. Mfano inayofuata itakuwa shibe na njaa. Shibe na njaa. Kwa hivyo furaha na huzuni. Kwa hivyo tunafahamu ya kwamba wakati wa shibe ni wakati wa furaha na wakati wa njaa ni wakati wa shida. Mfano inayofuata, katika jua na mvua. Katika mvua na jua. Kwa hivyo maana yake ni kuwa hali zote. Kwa hivyo mtu anakuelezea kwamba tutashirikiana katika mvua na jua. Kwa hivyo tutashirikiana kwa hali zote, iwe wakati wa mvua ama iwe wakati wa jua. Mfano inayofuata, shangwe na oi. Shangwe na oi. Kwa hivyo inamaanisha furaha. Inamaanisha furaha. Ardhi na bingu. Ardhi na bingu. Kwa hivyo ni kutofautiana. Kwa hivyo kwa mfano katika sentensi unasema wale wanatengana ama wanatofautiana kama ardhi na mbingu. Wanatofautiana kama ardhi na mbingu. Maana inayofuata uso na kioo. Uso na kioo ni kutazama vizuri. Kutazama vizuri. Mfano inayofuata mishale na upondo. Mishale na upondo. Kwa hivyo ni kufaana na kutunzana. Kufaana na kutunzana. Kwa hivyo tunajua ya kwamba pondo ni mfuko ambao huwa inatumika kuhifadhi mishale. Alafu mishale naye tunajua ya kwamba ni sana za vita. Wakati watu wanaenda kuwinda ama mambo mengine ama vita, huwa inatumika mara nyingi sana. Mfano inayofuata sahani na kawa. Sahani na kawa inamaanisha kuwa pamoja au kupatana. Kuwa pamoja au kupatana. Mfano inayofuata maji na mafuta. Maji na mafuta. Kwa hivyo inamaanisha kutoelewana. Kwa hivyo wale ni kama maji na mafuta, hawaelewani kwa chochote wanachokifanya. Kwa hivyo kutoelewana. Mfano inayofuata kondoo na mbwa. Kondoo na mbwa inamaanisha tu kuwa maadui. Kwa hivyo tunafahamu ya kwamba kondoo ni adui mkubwa sana wa mbwa. Ndiposa huwa wakikutana ama kondoo akutane na mbwa, bila shaka utapata kwamba kondoo atatoroka mbio. Atatoroka mbio kwa sababu wao ni mahadui. Mfano inayofuata ndoto na kurwa. Ndoto na kurwa inamaanisha pacha. Ndoto Na kurwa, kumaanisha pacha. Sakafu na dari, sakafu na dari. Kwa hivyo sakafu na dari ni kutazamana. Kwa hivyo tumejua dari ni kule sehemu ya juu ya nyumba kule juu, alafu sakafu ni huku chini. Kwa hivyo ni kutazamana. Kwa hivyo sakafu na dari kutazamana. Mfano inayofuata jembe na mpini. Jembe na mpini ni kushirikiana, eh? Inamaanisha tu kushirikiana. Kwa hivyo tumejua ya kwamba huwezi enda kulima kwa kutumia jembe peke yake. Hauwezi tumia jembe peke yake, lazima utatumia pia mpini. Kwa hivyo mpini itakusaidia, una sehemu unashika, alafu jembe haswa itafanya kazi yake ya kulima. Mfano inayofuata heri na shari. Heri na shari, uzuri na ubaya. Uzuri na ubaya. Mfano inayofuata kufa na kupona. Kufa na kupona inamaanisha tu juu chini au hali yoyote ile. Juu chini au hali yoyote ile. Mfano inayofuata kufa kuzikana. Kufa kuzikana. Kwa hivyo ni kupendana sana. Ni kupendana sana. Uta na upote. Uta na upote ni kushirikiana au kufanya kazi pamoja. Uta na upote. Waganga na wagenguzi. Waganga na wagenguzi. Kwa hivyo hawa ni wenye tiba wote, wenye tiba wote, waganga na wagenguzi. Kwa hivyo mfano unaofuata kiguu na njia. Kiguu na njia, kuwa mtembezi. Mfano katika sentensi, dada yule siku hizi amekuwa kiguu na njia. Anapenda matembezi sana, eh? Anapenda matembezi sana, eh? Balaa belua. Balaa na belua inamaanisha tabu tele. Balaa na belua humaanisha tabu tele. Alafu kuna pua na mdomo, pua na mdomo, pua na mdomo. Kwa hivyo kukaribiana, kukaribiana au si mbali. Kwa hivyo kile ambacho hakiko mbali, kwa mfano vitabu viko karibu nami. Kwa hivyo pua na mdomo. Ulimi na mate, ulimi na mate ni kupendana. Mfano inayofuata kinu na mche. Kinu na mche. Kwa hivyo kufanya kazi pamoja. Tumejua, tunafahamu ya kwamba kinu ni kile kifaa ambacho huwa unaweka nafaka ukitaka kuyatwanga, alafu mche ni ule nasema ule kijiti, jiti ama kifaa ambacho kinatumika kutwangia nafaka mle ndani ya kinu. Kwa hivyo ni kushirikiana. Kwa hivyo tumeangazia leo taswira jozi, tukaona, nikaeleza maana ya taswira jozi. Baadaye nikatoa mifano mbalimbali na kueleza maana. Kwa hivyo ukiwa mwanafunzi bora, unafaa uandike mifano chini ili angalau ukiandika insha ikusaidie kuandika insha bora, ikusaidie kuandika insha bora. Ushauri kwa watoto wote, tunafahamu ya kwamba kwa sasa tuko kwa likizo fupi. Tuko kwa likizo fupi wa muhula wa kwanza. Kwa hivyo unatarajiwa kuwa mtiifu. Unatarajiwa kuwa mtiifu kwa wazazi na kwa wale wote ambao mnatengana nao mkiwa nyumbani. Kwa hivyo tunafahamu ya kwamba watoto mfahamu ya kwamba mtoto mtiifu ndiye abarikiwaye. Mtoto mtiifu ndiye abarikiwaye. Sina mengi ila kuwatakia kila la heri.